Ni aje mtazamaji wa Big Talent TZ, kwa mara nyingine tena tumekutana katika video hii kuelekezana mambo tofauti tofauti yanayohusiana na masuala ya teki. Kwa siku ya leo nataka nikupitishe kwenye upande fulani hivi wa masuala ya YouTube. E bwana, wewe pia huwa unapata changamoto ya video zako kufutwa na mtandao wa YouTube, na unafahamu ni mambo gani ambayo yanapelekea video yako kufutwa na mtandao wa YouTube? Kuna mambo mawili ambayo yanapelekea video yako kufutwa. Cha kwanza, unaweza ukapigwa strike ambayo moja kwa moja ikafutwa video yako katika mtandao wa YouTube, au YouTube wenyewe kwa kutokana haujafuata sheria za mtandao huo wakaifuta video yako. Sasa ni action gani ambayo unachukua endapo video yako inakuwa imefutwa katika mtandao wa YouTube? Je, unaachana nayo kabisa kwamba video imefutwa, au unatumia njia gani ili kurudisha tena video yako katika mtandao huo? Bwana, nataka nikupitishe leo njia moja na nyingine ya kurudisha video yako katika mtandao wa YouTube na ikaendelea kukulipa kama kawaida, kwa sababu itakapokuwa wameiremove hiyo video, basi ujue hautopata chochote kupitia hiyo video na haitaonekana popote pale duniani. Sasa nataka nikuelekeze jinsi gani unaweza kairudisha hiyo video. Cha kwanza kabisa unatakiwa utachi faili lako la YouTube Studio ambalo umeinstall kutoka katika Play Store na alipo katika simu yako, basi utalibonyeza hilo faili moja kwa moja itakupeleka katika video zako, pamoja na hiyo video ambayo imefutwa itaonekana hapo katika upande huo wa dashboard yako utakapokuwa tayari umebonyeza na kuingia katika faili lako la YouTube Studio. Utakapokuwa umeiona hiyo video ambayo imefutwa, itaandikwa hapo kabisa removed. Utatouch hilo eneo ambalo limeandikwa removed na itafunguka hiyo video na utaona details na utakwambia kwa sababu gani hiyo video wameifuta. Kama ni kutokana na strike ambayo umepigwa na mtu ambaye ameclaim kwamba video yake imekopiwa na wewe, au hiyo video imefutwa kwa sababu hujafuata sheria za policy za YouTube, basi itakwambia hapo details zote utaziona katika hiyo video. Na chini sasa, wakati unaendelea kuscroll, utaona sehemu ambayo imeandikwa take action. Sasa hapo sehemu ambayo imeandikwa take action ndio sehemu ambayo wewe sasa unaambiwa, je, unataka kuchukua uamuzi gani? Sasa utabonyeza hiyo eneo. Chini yake utaona wameandika you can take a policy training to have this warning expire in 90 days. Yaani wanasema unaweza ukaenda katika shule au ukachukua mafunzo ya kufahamu jinsi gani elimu inatolewa, jinsi ya kutumia matumizi mazuri ya YouTube, na hii video yako ili onyo lita expire ndani ya siku 90. Au vile vile wanasema if you think you have made a mistake you can appeal our decision. Au kama unaona tumekosea kukupeleka katika hiyo shule ambayo itakufundisha jinsi gani utafuata sheria za YouTube, basi unaweza ukakata rufaa na utapelekwa katika option nyingine sasa ya kusema kitu gani ambacho wewe wamekuonea, na utaeleza pale kitu ambacho wamekuonea, na basi wanaweza vile vile kukurudishia video yako katika mtandao wa YouTube. Kwa hiyo kuna machaguo mawili hapo. Unaweza ukaenda katika shule na utapewa maswali hapo. Yes, unaweza ukatake action sasa ukaona jinsi gani unaweza ukaendelea mbele. Baada ya kutake action na kuingia ndani, utaona sehemu ambayo imekuandikia what do you want to do. Unataka kuchukua policy training au unataka kuappeal? Kama mimi hapo unavyoweza kuona na video mbili ambazo zilipigwa removed katika mtandao wa YouTube, na nimeingia kwenye training ya policy ya YouTube na video zangu zimeambiwa zitarudi baada ya miezi mitatu, yani siku 90 sasa na miezi mitatu. Kwa hiyo nazisubiria hizo video, baada ya miezi mitatu video zinarudi na zitarudi na masaa yangu na kila kitu ambacho nilikuwa nimekifanya na impact yote itakuwa inarudi sasa. Na ukitaka ku appeal basi utabonyeza hapo chini. Kwa hiyo chaguo ni la kwako wewe mwenyewe na video yako itarudi soon tu endapo utakuwa umefanya umetake action kama wenyewe walivyosema hapo. Kwa hiyo ni njia nzuri ambayo unaweza ukarudisha video yako haraka sana endapo utakuwa umefuata hizi sheria, pasipo na kuacha tu video yako ikawa imekaa removed kwa muda mrefu na umetumia gharama kubwa kuitengeneza na umetumia bando lako kui-upload, lakini ikawa imepigwa removed na imekaa pembeni. Kwa hiyo njia za kutumia ni hizi hapa. Hii ni Big Talent TZ, nadhani utakuwa umepata kitu katika video hii. Tukutane baadaye katika video zinazokuja. Nikuage tu kwa sasa, naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius. Endelea kuenjoy kufuatilia video kutoka hapa Big Talent TZ. Usiache kusubscribe. Ciao.